نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا خطب احمرت عينه وعلى صوته واشتد غضبه حتى كأنه منذر جيش ويقول: أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة في الله، أوصيكم وأوصي نفسي كما وصينا الله. قال الله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، اتقوا الله واتبعوا سنة رسول الله، ومن لم يلبس الثياب من التقى تجرد عريانا ولو كان كاسيا. Ndugu zangu katika iman, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwa hisani yake na mapenzi ametujalia siku tukufu kama ya leo, kutuwezesha kwa kutupa neema ya afya na kuweza kuhudhuria moja katika nyumba zake kwa ajili ya kusikiliza ukumbusho ambao unaotoka katika kitabu chake na ukumbusho unaotoka katika maneno ya mtume wake Muhammad. Hatukuwafikiwa ndugu zangu katika imani kulitekeleza hili kwa matashi yetu, kwa nguvu, bali ni uchaguzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kubwa alizotupa, ambazo neema hizo mwenyewe Allah anatuambia, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, lau kama tutathubutu kuanza kuzihesabu neema ambazo Allah ametupa moja mpaka kufikia kikomo, la tuhsuha, hatuwezi kabisa kuzihesabu neema ambazo Allah ametuneemesha. Walillahi alhamdu wal minna. Ama ndugu zangu katika imani, kabla sijaanza kuzungumza hutuba yetu ya leo, napenda kuanza kuihusia nafsi yangu na kuwahusia ndugu zangu juu ya suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani kumcha Allah tabaraka wa taala huwa asasu kulli shay, ndio msingi wa kufanikiwa kwa kila jambo. Jambo lolote katika ulimwengu wa dunia, kwanza kabisa linahitajika kutanguliza takwa, kumcha Allah tabaraka wa taala. Tukimcha Allah tabaraka wa taala, Allah subhanahu wa taala atatupa fahamu katika akili zetu, atatupa wepesi katika kuliendea majambo yetu. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, daima yule mwenye kumcha Allah tabaraka wa taala, Allah humjalia makhraja, humjalia njia. Allah subhanahu wa ta'ala humjalia njia yule mtu ambaye anayofanya ukurba wa kweli, ukurba ambao una utiifu ndani yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala mtu huyu humjalia makhraja, humjalia njia katika kila jambo ambalo analiendea. Ama ndugu zangu katika imani, hutuba yetu ya leo tutapenda kuzungumza ma huwa alislam idha arada an asala, nini Uislamu, pale pindi ambapo ninapenda kuwauliza ndugu zangu au la, pale utapoulizwa nini maana ya Uislamu, ma huwa alislam, nini Uislamu? Alislamu huwa dinu alladhi irtadahu Allahu jalla wa ala li ahli samawati wa ahli al-ardh. Alislamu huwa minnatu al-kubra wa ni'matu al-uzma.
Alislamu huwa dinu jamii rusul wal anbiya falam yab'ath Allahu rasulan wala nabiyyin illa bihadha ad-din. Qala Allahu ta'ala hikayatu Nuh fi surati Yunus wa umirtu an akuna min almuslimin. Ama ndugu zangu katika iman, tukizungumza ma huwa alislam, nini Uislamu? Alislamu huwa dinu alladhi, Uislamu ni dini ambayo irtadahu Allahu jalla wa ala li ahli samawati wa ahli al-ardh, ni dini ambayo Allah amewachagulia wakazi wa mbinguni ambao ni malaika na wakazi wa ardhini majini na watu. Alislamu huwa dinu jamii, alislamu huwa minnatul kubra wan ni'matul uzma. Na Uislamu Allah subhanahu wa ta'ala akaujalia kuwa ni neema kubwa na ni neema iliyotukuka. Falam yab'ath Allahu rasulan wala nabiyyin illa bihadha ad-din. Allah subhanahu wa ta'ala hakuna nabii yoyote wala mtume yoyote ambaye alimtuma ulimwenguni akamtuma akaja duniani na dini isiyokuwa ya Uislamu, bali mitume wote alayhimu salatu wassalam walikuja na neema kubwa, walikuja na dini ya Uislamu. Mitume wote alayhimu salatu wassalam Allah subhanahu wa ta'ala aliwajalia neema kubwa, neema ya Uislamu. Mitume walijaliwa neema hiyo. Na ndugu zangu katika iman, tuelewe, lau mwanadamu ataishi katika hii dunia akapewa neema zote zote, lakini akanyimwa neema ya Uislamu, basi amekosa neema iliyokuwa kubwa sana katika maisha yake. Na Uislamu Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ndio ukamilifu wa neema, ndio ukamilifu wa wanadamu. Yaani mtu akikosa Uislamu amekosa utimilifu wa ubinadamu, kwa sababu Uislamu ni fitra, ni maumbile special ambayo Allah amewaumbia wanadamu. Atakayeishi kinyume na umbile hilo, tajarrada ulianan walau kana kasian, atakuwa ni mwenda uchi tu, hata kana kwamba ataonekana katika jamii ni mwenye kuvaa. Kwa hiyo tuelewe Uislamu ni neema kubwa. Aliyepata Uislamu kapata neema kubwa, neema ambayo Allah amewanyima mabilioni na matilioni ya watu duniani, tena wenye sifati tofauti tofauti, wenye sifa tofauti. Allah subhanahu wa ta'ala akuangalia zile sifa walizokuwa nazo, hajajalia wala kuwaneemesha neema ya Uislamu, akatupa Uislamu mimi na wewe. Kuna watu duniani ndugu zangu katika imani wana sifa ya ufalme, ni watawala, maraisi, lakini Allah akuangalia ufalme waliokuwa nao, Allah akuangalia urais waliokuwa nao, amewanyima neema ya Uislamu. Kuna watu ndugu zangu katika imani duniani wana nyadhifa mbalimbali, mawaziri, wabunge, lakini Allah kuangalia uwaziri waliokuwa nao, ubunge waliokuwa nao, akawanyima neema ya Uislamu. Kuna watu leo ndani yake ndugu zangu katika imani, katika dunia hii wana sifa ya uzuri wa kimaumbile, rangi zao zinapendeza, tena inafika hatua sisi tunatamani. Kuna baadhi ya watu wanatamani yale maisha wanayoishi wale watu na uzuri wa ngozi walizopewa wao, pia wanatamani wakaishi maisha kama yale. Ifika hatua mpaka uzungumza maneno ya kufuru, wakasema bora ningekuwa mbwa Marekani kuliko kuwa Mwafrika, bora ningekuwa mbwa, kwa kutamani zile neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa watu wale. Lakini ndugu zangu katika imani, na neema zote ambazo Allah amewapa, lakini wamenyimwa kitu kitukufu, wamenyimwa kikamilifu cha neema ambacho ni Uislamu. Kuna watu ndugu zangu wana sifa duniani ya utajiri, mabilionea, wanamiliki mali za dunia duniani, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akuangalia utilionea na ubilionea waliokuwa nao, akawanyima neema kubwa kabisa, neema ya Uislamu. Neema ya Uislamu.
Allah subhanahu wa ta'ala amewanyima neema hiyo. Neema hiyo Allah akatupa mimi na wewe pasina kuiomba. Tumejikuta tu from nowhere, tumezaliwa tumekuwa Waislamu. Tuelewe ndugu zangu, tumechaguliwa kupata Uislamu. Ni uchaguzi special, ni uchaguzi maalum unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kwa kulithibitisha hili akaeleza kwenye Qur'ani, Allah anasema waman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam, ama yule mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ametaka amuongoze, basi wamfanyie wepesi kifua chake katika kupata Uislamu. Waman yuridi an yudhillahu, ama yule mtu ambaye Allah ametaka apotee, yaj'al sadrahu dayikan harajan kaannama yasadu fi sama, Allah huingiza uzito katika kifua chake mtu huyo, yule mtu ambaye Allah amemnyima, amemfanya kuwa ni mamnuu, alionyimwa Uislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anajalia katika kifua chake uzito, uzito ambao kana kwamba yule mtu anayefanya juhudi ya kufika mbinguni kwa kutembea, jambo ambalo impossible, haliwezekani kabisa. Waman yuridi an yudhillahu, ama yule mtu ambaye Allah ametaka apotee, yaj'al sadrahu dayikan harajan kaannama yasadu fi sama, Allah anaingiza uzito, yani anakuwa na uzito katika kifua chake, uzito ambao ni kana kwamba yule mtu aliyefunga safari ya kuelekea mbinguni kwa kutembea, jambo ambalo haliingii akilini, na ndio uzito ambao Allah kwa watu ambao wamewanyima neema ya Uislamu kuingia katika Uislamu. Kisha Allah tabaraka wa taala anatueleza, anatubainishia kuwa huu Uislamu unaotoka kwake Allah subhanahu wa taala si kitu rahisi, si kitu chepesi kama akili zetu zinavyozania. Tunaona tumepata neema tukachukulia mambo mepesi, bali Uislamu ni nuru special unaotoka kwa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam fahuwa ala nuri min rabbi fawailun lilqasiyati qulubuhum bidhikrillah. Ama yule mtu ambaye amefanyiwa wepesi kifua chake kupata Uislamu, basi afahamu Uislamu ni nuru special unaotoka kwa Allah. Fawailun lilqasiyati qulubuhum bidhikrillah, ole wake yule mtu atakayekuwa na moyo mgumu katika kumkumbuka Allah baada ya Allah kumjalia neema ya Uislamu. Ma huwa alislam? Alislamu huwa dinu alladhi irtadahu Allahu jalla wa ala li ahli samawati wa ahli al-ardh. Alislamu huwa minnatu al-kubra wan ni'matu al-uzma. Alislamu huwa dinu jamii ar-rusul wal anbiya falam yab'ath Allahu rasulan wala nabiyyan illa bihadha ad-din. Qala Allahu ta'ala hikayatu an-Nuh fi surati Yunus wa umirtu an akuna min al-muslimin. Walislamu huwa dinu Ibrahim. Qala Allahu ta'ala wa idh yarfa'u Ibrahim alqawa'id min albayti wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim rabbana waj'alna muslimain lak wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak al-aya. Walislamu huwa dinu Yaqub alayhi salam. Qala Allahu ta'ala am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala al-bani ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismail wa Ishaq ilahan wahid wa nahnu lahu muslimun. Walislamu huwa dinu Musa alayhi salam. Qala Allahu ta'ala hikayatu anhu ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Walislamu huwa dinu Musa Isa alayhi salam. Qala Allahu ta'ala falamma ahassa Isa minhu al-kufra qala man ansari ila Allah qala al-hawariyuna nahnu ansarullah amanna billahi washhadu bi anna muslimun. Walislamu huwa dinu Yusuf alayhi salam. Qala Allahu ta'ala hikayatu anhu rabbi qad ataitani min al-mulk wa 'allamtani min ta'wili al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fi dunya wal akhirah tawaffani musliman walhiqni bis-salihin. Walislamu huwa dinu Sulaimani alayhi salam. Qala Allahu ta'ala innahum min Sulaiman Wa innahum bismillahi rrahmani rrahim alla ta'lu alayya watuni muslimin. Walislamu huwa dinu jinnul mu'min. Qala Allahu ta'ala wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun faman aslama faulaika taharraw rashada wa amma alqasituna fakanu lijahannama khataba. Walislam labidhati tamami wa miski alkhitami Muhammad afdalu salatu wa azki salam. Qala Allahu ta'ala hikayatu anhu alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dinan. Lidhan qala jalla jalaluhu wa man yabtaghi ghayra alislam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Limadha? Li'annahu dinu jami'i ar-rusul wal anbiya. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu fa yafawza al mustaghfirin wa najata taibin. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi al-muntasili awliyai المنتقم من أعدائي المقدس بصفاته وأسمائه لا يحزبه عنه مثقال ذرة في أرضه ولا سمائه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة أدخلها ليوم لقائي. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم أنبيائي وصفوة رسله وأمنائي مرسل النار بأي الذكر ما لم ينله النجم في عالم مداه. كل ما جاء من معجز سحر الألباب قرآن تلا قوة كامنة أخرجها مثل ما يخرج طلع من نوى. بشر الشرك بموت عاجل أيها الشرك دنا يوم الوفاء. فإذا التيجان تحوي وإذا برواء شائي للدنيا رواء. سؤدد عالي الذرى ما شاده قيصر يوما ولا كسرى بنى. صلى عليه الله ربنا وصلى وسلم عليه الله وعلى آله وأصحابه سيما التيمي الذي سمت به إلا تنصروه فقد نصره الله. والعدوي الذي وافق حكمه حكما لولا كتاب من الله. وذا النور الذي شملته آية التوبة لدى لقد تاب الله. والحاشمية لحزبر الديغم الذي أحبه الله ونزل فيه إنما نطعمكم لوجه الله. وللتابعين ومن تبعهم بإحسان ما أمت الوفود بيت الله ولحجة الألسن بلا إله إلا الله. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد ولد عدنان وعلى آله وأصحابه ما كر الجديدان وعبد الرحمن. أما بعد, ndugu zangu katika iman, usikum wa usi nafsi marrata thani bitaqwa Allah. Naendelea kuwahusia katika hali ya kumcha Allah katika hutuba ya pili. Ama hutuba ya pili tutafanya tarjama za aya ambazo tulitangulia kuzisoma katika hutuba ya kwanza pasina kuziwekea tafsiri. Ama tuelewe ndugu zangu katika imani, Uislamu ni dini ambayo Allah ameileta duniani kuanzia dai wa kwanza aliyemtuma duniani Nuhu alayhi salam. Allah analithibitisha hilo pale aliponukuu maneno ya Nuhu katika surati Yunus. Nuhu yasemaje? Wa umirtu an akuna minal muslimin, mimi Nuhu sikuamriwa isipokuwa nimeamriwa mimi niwe katika Waislamu. Alkadhalika Allah subhanahu wa ta'ala hubainisha dini walikuja nayo mitume wote alayhi salatu wassalam. Allah tabaraka wa taala akinukuu maneno ya Nabii Ibrahimu alayhi salam, Allah anasemaje? Wa idh yarfa'u Ibrahima alqawaid min albaiti wa Ismail. Baada Nabii Ibrahim kuijenga Baitullahi almuharram, nyumba ya Allah, na mwanaye Ismail, waliinua mikono kumwomba dua Allah, kumwambia rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, Mola wetu tukubalie sisi, kwani wewe anta samiul alim, wewe ni mwenye kusikia na ni mjuzi. Rabbana waj'alna muslimain lak, na Allah tunakuomba tujalie sisi kuwa ni Waislamu, wa min dhurriyyati, na vizazi vyetu.
Ummatan muslimatan lak, na umma mzima ujalie upate neema ya Uislamu. Nabii Ibrahimu alikuwa Muislamu na mwanaye na vizazi vyake ameviombea dua viwe nani? Waislamu. Alkadhalika, Uislamu ni dini aliyokuja nayo Nabii Yaqub ambaye ni mtoto wa Nabii Ibrahim, silsila yake. Yaqub anasemaje? Allah anasema am kuntum shuhada, hivi nyinyi hamkuwa mashahidi? Idh hadara Yaqub almaut, pindi alipomhudhuria Nabii Yaqubu maut. Idh qala albani, aliposema kuwaambia wanaye, ma taabuduna min ba'di, mtaabudu nini nyinyi baada ya mimi kuondoka katika ulimwengu wa dunia? Wanaye wakamwambia qalu naabudu ilahaka, si tutamwabudu mola wako, wa ilaha abaika, na mola waliokuwa wakiwaabudu baba zako, Ibrahima wa Ismail wa Ishaq, ambaye baba zako ni Ibrahim, Ismail na Ishaq. Ilahan wahid, mola wetu sisi ni mmoja, wa nahnu lahu muslimun, shuhudilia kuwa sisi ni Waislamu, sisi ni Waislamu. Watoto wa Nabii Yaqubu wanathibitisha kwa vinywa vyao kuwa wao ni nani? Waislamu. Alkadhalika, Uislamu ndugu zangu katika imani ni dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma nayo Nabii Musa alayhi salam, ambaye leo ananasibishwa na Uyahudi. Nabii Musa hakuwa Myahudi. Nabii Musa alikuwa ni Muislamu kwa ithbati kamili ya Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala aliponukuu maneno ya Nabii Musa alayhi salam katika surati Yunus, Allah subhanahu wa ta'ala anasema Musa alipokuwa akiwaambia watu wake, ya qaum in kuntum amantum billahi, enyi watu wangu, ikiwa nyinyi mmemwamini kweli Allah subhanahu wa ta'ala, kilillahi, mmemwamini kidhati kabisa, fa alayhi tawakkalu, ni juu yenu kumtegemea huyo mliomwamini ambaye ni Allah, mtegemeeni yeye tu. In kuntum muslimun, ikiwa nyinyi mmekuwa ni Waislamu. Alkadhalika, ndugu zangu katika imani, Uislamu ni dini alokuja nao Nabii Isa alayhi salam, ambaye leo ananasibishwa na Ukristo. Nabii Isa hakuwa Mkristo, Nabii Isa alikuwa ni Muislamu. Kwa ithbati ya Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia falamma ahassa Isa minhu al-kufra, baada Nabii Isa kuihisi kufru kwa watu wake, qala man ansari ila Allah, akawauliza nani atakayenusuru dini ya Allah? Qala alhawariyuna nahnu ansarullah, wanafunzi wake wakamwambia sisi tutainusuru dini ya Allah. Nahnu ansarullah amanna billahi, na sisi tumemwamini Allah. Washhadu bi anna muslimun, shuhudilia kuwa sisi ni Waislamu. Wanafunzi wa Isa wanathibitisha kuwa wao ni nani? Waislamu. Hivi Isa kweli anaweza kuwa dini ambayo hawako nayo wanafunzi wake? Alkadhalika, ndugu zangu katika imani, Uislamu ni dini aliyokuja nayo Nabii Yusuf alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza hikaya yake Nabii Yusuf katika Qur'ani, Nabii Yusuf aliomba dua, alimwambia Rabbana rabbi kad ataitani min almulk, e Mola wangu, hakika mimi umenipa ufalme, wa allamtani min ta'wili alahadith, na umenipa ilmu ya kuweza kufasiri ru'ya, njozi za watu. Wa allamtani min ta'wili alahadith fatira samawati wal ardh, na wewe ni fatir samawati wal ardh, wewe ndo muumba mwanzilishi wa vilivyo mbinguni na ardhini. Anta walii fi dunya wal akhirah, na wewe ndo kipenzi changu duniani mpaka akhira. Na kuomba kwa utangulizi wangu huu, maneno yake mwisho anamalizia nini? Tawaffani musliman, na kuomba Mola wangu nifishe mimi nikiwa Muislamu, walhiqni bisalihin, na uniweke katika sehemu ya watu waliokuwa wema. Nabii Yusuf anasema anaomba nini? Afishwe akiwa nani? Muislamu. Na wasia wa Allah kwenye Qur'ani anatuhusia nini katika ummati Muhammad? Wala tamutunna illa wa antum muslimun, msife isipokuwa mmekufa na Uislamu. Sasa Nabii Yusuf anaomba dua afishwe akiwa Muislamu. Alkadhalika Uislamu, ndugu zangu katika imani, ni dini anakuja nayo Nabii Suleimani alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala akilithibitisha hili kwenye Qur'ani, Allah anasema innahum min Suleiman, pale alipomwandikia barua Balqis, mfalme huyo alikuwa mwanamama ambaye baadaye akaja kuwa ni mke wa Nabii Suleiman. Alimwandikia barua anamwambia innahum min Suleiman, hakika pasina shaka barua hii inatoka kwa Suleiman. Wa innahum bismillahir rahmanir rahim, na utangulizi namba moja wa barua hii ni bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Alla ta'alu alayya watuni muslimin, hakika usinijie hapa katika ngome yangu, katika imaya yangu, katika ufalme wangu, isipokuwa mmekuja na watu wako mmeshakuwa Waislamu. Anamlingania Balqisi kabla hajaingia katika makao makuu ya Suleimani, aje aliyakuwa ameshakuwa nani? Muislamu. Hivi Nabii Suleimani anaweza kulingania kitu ambacho yeye yupo mbali nacho? Bali twasema kuwa Nabii Suleimani dawa aliyoifanya kwa Balqis na ndo alikuwa yeye anaitakidi kuwa na yeye ni Muislamu. Alkadhalika Uislamu ndugu zangu ni dini ya majini waumini, kwa sababu Allah anatueleza wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun, katika majini wapo waliokuwa wacha Mungu na wapo waliokuwa waovu. Faman aslama faulaika taharrau rashada, ama wale walioslimu hao pasina shaka wameuelekea uongofu. Wa amma alqasitun fakanu lijahannama khataba, ama wale waliochepuka walepituka mipaka ya Allah hao jahannam ndio itakuwa ni mashukio yao. Alkadhalika ndugu zangu, katika kumaliza khutba, Uislamu ni dini aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa ithbati kamili ya Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala alimwamuru mtume atangaze katika hajjatil wadai, hija ambayo mtume aliwaambia watu, ya qaum isma'u li, enyi watu wangu nisikilizeni mimi, waaqilu bihi, na muyatie kwenye akili ambayo nitakayoyasema, fa inni la adri la'alli alqakum ba'da amikum hadha, kwani mimi sina hakika kabisa kama nitakuja kukutana na nyinyi katika mwaka kama huu. Wa fi shahrikum hadha, katika mwezi kama huu. Mwezi ulikuwa ni mwezi wa Dhulhijja ambao ni mwezi huu sasa tunauingia, ndugu zangu katika imani. Anaambia wa fi shahrikum hadha, katika mwezi kama huu, wa fi yaumikum hadha, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza neema zangu kwenu, wa raditu lakum lislama dina, na nimeuridhia Uislamu ndio dini yenu, ndio mfumo wa maisha ambao nimeuchagua. Atakayethubutu, kwa maana kuishi mfumo, kuishi njia isiyokuwa ya Kiislamu, huyu atakuwa amedondokea pua, amepata hasara iliyokuwa kubwa sana. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe akahadharisha hilo kwenye Qur'ani pale aliposema, waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu, yule atakayefuata dini isiyokuwa ya Kiislamu Allah hatoikubali dini hiyo. Fahuwa fil akhirati min alkhasirin, na akhira atakuwa katika watu waliopata hasara, kwa sababu Allah atawauliza faman nu'amilkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir, kwani mimi sikukupeni nyinyi umri akakumbuka yule mwenye kukumbuka? Na je, hawakuja waonyaji? Haja kujieni mwonyaji nyinyi? Kwa hiyo ndugu zangu, tuishi sisi tupo katika neema kubwa, neema ya Uislamu. Yeyote atakayefuata njia hii ya Uislamu, njia walioishika Waislamu, huyo kaelekea kichaka, na kichaka hicho kina kila kihatarishi, kila wanyama wenye sumu kali, kila chenye kuua kipo katika kichaka hicho. Waman yushaqiqi rasul min ba'di ma tabayyana lahu lhuda, yule mwenye kumtilia shaka mjumbe wa Mungu mtume wetu Muhammad katika yale aliyobainishiwa ya uongofu, wayattabi, na akafata ghaira sabila almu'minin, Njia isiyokuwa ya waumini, nuwallihi ma tawalla. Allah anasema tutamwelekeza huko alipoelekea. Ikiwa ataomba moto, basi tutamwelekeza huko. Ikiwa ataabudu ng'ombe, tutamwelekeza huko. Ikiwa atamwabudu mtu, tutamwelekeza huko. Ikiwa ataabudu mizimu, tutamwelekeza huko. Chochote utachokichagua wewe kwa ndo mfumo wa maisha yako, nuwallihi ma tawalla. Mungu anasema atakuelekezea huko na utaona mafanikio. Kama utaomba mizimu, gari utapata, nyumba utapata, kila kitu. Nuwallihi ma tawalla, lakini wanuslihi jahannama wasaat masir. Subiri, jahannam ndiyo itakuwa sehemu ya kukupokea, sehemu yako maalumu ya kuishi. Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba asitujalie kuwa watu wa jahannam. Allah tunamuomba tufishe sisi tukiwa Waislamu. Tunakuomba ya Rabbi, tufishe sisi ndani ya neema kubwa hii, neema ambayo walineemeshwa mitume wote alayhi salatu wassalam. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad imam al-haramain wa sahib al-hijratain wa ala ali Muhammad. Faya ayyuha arrajuna minhu shafa'atan sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyhi ar-rahma wa shafi'i al-umma adada ma ahasa bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa ashabihi wa man nasarahu fi kulli muhimma khususan dhul asli al-ariq amiri al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa ala az-zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amiri al-mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar bin al-Khattab wa ala jami' al-Quran qad istahayatu al-malaikatu ar-Rahman amiri al-mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan wa ala jami' al-Quran amiri al-mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka wa a'da ad-din wa khtim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin. Allahumma ihdina wahdi bina waj'alna sabilan wa sababan man ihtada. Allahumma ihdina wahdi bina wahdi an-nas jami'a. Allahumma ij'alna hudatan mahdiyin wa la taj'alna dhallin wa la mudillin. Rabbana ishrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatana min alsinatina liyafqahu qawlana. Allahumma ij'al fi jami'i a'malina khalisatan liwajhikal karim wa taqabbalha minna qubulan hasana ya rabbil alamin ya dhal jalal ikram. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa aqimis salah.